Mchambuzi wa soka hapa nchini ambaye anafanya kazi katika kituo cha CLOUDS FM Farahani amelaani kitendo cha waandishi wa habari wa hapa nyumbani Tanzania kuripoti dai la Rivers kwamba wamefanyiwa figisu na Yanga walipokuja kucheza mechi yao ya marudiano duru ya pili kuisaka hatua ya nusu fainali. Farahani ameanza kwa kuandika hivi: sio Yanga pekee, ni Tanzania kuhusu taarifa ya Rivers United. Yanga walienda Nigeria game zao walifanyiwa figisu kadhaa, ila hakuna mwandishi wa Nigeria aliripoti kitu kuanzia ile mechi ya kwanza walipotolewa na hii ya pili. Gemu hii ya robo fainali Yanga walijaribu sana kuwasiliana nao wakati wakielekea Nigeria, ila hawakuwa wanapokea simu wala kujibu email. Walichofanya ni siku wamewasili wakawapa usafiri mbovu sana. Lakini hakuna mwandishi wa Nigeria wa mainstream aliyewahi kuripoti hayo yote. Hakuna mwandishi wa Nigeria aliyediriki kunyanyua kalamu yake kwa kusema Rivers kuwa huu sio ungwana michezoni. Lakini unajua ni kwa nini? Ni kwa kuwa waandishi wa Nigeria wanaelewa vyema kitu kinachoitwa gatekeep theory. Kwenye maadili ya uandishi wa habari unaambiwa chuja kila habari kwa maslahi ya umma, sio kila kitu kiende. Waandishi wa Nigeria wanafahamu kuwa Rivers United inabeba bendera ya taifa lao, ndio timu pekee iliyosalia, hivyo wanalinda kwa kuwa maandishi yoyote mabaya ni kuichafua timu FA yao na timu ya taifa, kwa kuwa kuna wakati mpira huathiri diplomasia. Rivers wamekuja Bongo, wamesema wamefanyiwa figisu na watu wameripoti wa Tanzania. Walichofanya wao ni kutwiti tu, kisha taarifa imeenda mjini Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Afrika. Hii mbaya kwa Yanga na taifa zima, taarifa zijachujwa. Ni Yanga kutoka Tanzania, ni national interest kwenye mechi za kimataifa. Content choice ni muhimu, gatekeep theory kama ambavyo mtaalamu alivyotueleza. Hii ni taarifa ambayo Farahani ameripoti na kusikitishwa na taarifa hii kwamba waandishi wa hapa nyumbani Tanzania wameripoti dai la Rivers United. Kwa hiyo hawajachuja habari, inawezekana kuwa ni uongo kwa mujibu wa Farahani hapa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.